Unaweza kutafuna, hainaga shida.
Ukiyaona majani haya kwa mbali utadhani ni bustani ya mbogamboga mithili ya mchicha. La hasha, huu ni mmea unaotoa majani ambayo yanatumika kutengeneza kinywaji kinachofahamika kama Teverre, ambacho kwa sasa kimejipatia umaarufu mkubwa katika vibanda vya kahawa hapa mjini Mpanda na kubatizwa jina la kahawa dawa.
Kahawa hii ya kawaida ina uchungu kidogo, lakini kahawa dawa ni chungu sana. Sasa watu wasiogope ule uchungu, wanywe tu. Kwa yale magonjwa mengine mengine ya tumbo yale inasaidia sana.
Huyu ni Mzee Ramadhani Musa, yeye amepanda mmea huu nyumbani kwake. Anaeleza namna Teverre inavyotengenezwa.
Na utaka kupika kiganja kimoja hiki, ukichuma majani haya akijaa kiganja kimoja, weka kwenye maji ya lita 1.5. Ukishaweka kwenye maji ya lita 1.5 itachemka, itabaki lita 1. Kwa hiyo nusu nzima ipotee. Alafu utakuta ikishachemka sana unakuta ule ukijani umeiva sana, basi hapo ndo inakuwa iko tayari.
Kwa sasa inatajwa kuwa kinywaji hicho ni adimu kupatikana kwenye vibanda vya kahawa.
Kwa vile jua liliwaka sana yakakauka, lakini ikifika hatua mpaka mtu nauza debe moja debe mbili yale majani tu peke yake.
Ni kweli inapoteza wateja baada ya kahawa dawa kuwa uadimu wake. Kuna baadhi ya wateja wamepotea na sijui wameenda wapi, kulingana na changamoto ya kutokupatikana kahawa dawa na uuzaji umepungua kwa wateja.
Raha ya kusukuma kete uwe na kinywaji pembeni, na hapa ndipo Teverre almaarufu kahawa dawa inapochukua nafasi yake. Mwanaidi Waziri, Azam News.